What's up? Ni nzuri tam safi OG au sio bana, kutokea Kinyerezi kwenye birthday party ya Gift. Tumekutana na miongoni mwa waigizaji ambao wanafanya poa sana sasa hivi kwenye kiwanda cha uigizaji. Niko na mrembo mmoja ambaye amependeza sana usiku wa leo. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Hongera kwanza kwa kupendeza.
Asante.
Hivi waga unazingatia nini kabla ya kutoka nje na watu wakakuona na muonekano mzuri? Ukiwa ndani mwenyewe unazingatia nini kwenye mavazi?
Nivae tu nipendeze basi.
Kunaga mambo mengi.
Hapana. Si unaniona hata nilivyo, sina mambo mengi.
Okay, sawa. Nataka nifahamu kuhusiana na outfit ya leo imegharimu shilingi ngapi?
Hata sio bei sana. Hiki kigauni 60,000, kiatu 50,000, nini kingine? Wigi 200,000, basi.
Wigi juu.
Tena wigi lenyewe sio jipya hili.
Okay, sawa. Nitegemea nitakuona na shemeji nini mmeingia. Nakuona uko peke yako.
Hapana, sina huyo shemeji.
Hauna shemeji? Ina maana uko single.
Sipo single ila sina shemeji wa kuja naye hapa.
Kwa nini yani?
Basi tu.
Kwa namna hiyo inaonekana kwamba mtu ambaye ulionaye sasa hivi unaona kwamba deserve astahili kwenye baadhi ya matukio.
Hapana, yule sio bidhaa kwamba nimpeleke peleke kila sehemu. Hapana, siwezi. Yaani hata kama naenda wapi kwamba nije naye, kuna sehemu za kwenda naye mimi na yeye, sio kila mtu amuone.
Pengine unaogopa kuibiwa.
Hapana, wala siogopi kuibiwa. Kama kuibiwa ataibiwa tu hata akiwa chumbani.
Okay, sawa. Kitu gani ambacho unakipenda sana kutoka kwa birthday girl, namzungumzia Gift?
Gift ni mtu mmoja ana nidhamu, ana roho nzuri. Ukimwambia kitu anasikiliza, akikosea anaomba msamaha. Kwa hiyo yuko poa sana kiukweli.
Kitu kimoja ambacho wengi wanavutiwa sana kutokea kwenu ni namna ambavyo mnaishi na namna ambavyo tunaona hata kwenye mitandao unakuta huyu kamposti huyu kamposti huyu. Hii love inatokana na nini?
Ni vile tu, yani upendo, tunajua kulingana na tunavyolelewa. Kwanza ukiangalia pale kambini kwetu, yani somo la kwanza waga ni upendo. Kila kitu, yani ibada ya kwanza waga tunahubiriwa ni upendo. Kwa hiyo kulingana na tulivyojengwa, tumejikuta tu tunapendana hivyo.
Okay, sawa. Na namna ambavyo mmekuwa mkiishi kwenye hiyo upendo na nini, kunataka nifahamu nyinyi huwaga ni watu aina gani pale ambapo mnakuwa mmekoseana?
Kwanza sisi ukiangalia kambini kwetu tuna viongozi, sijui unaelewa. Kwa hiyo mtu akikosea, kwa mfano mimi ukinikosea, nikiona siliwezi, nalipeleka kwa kiongozi mwingine, kitaitishwa kikao, yatazungumzika, yataisha, au kama mkiamua kuyamaliza wenyewe sawa, mnaombana misamaha yanaisha.
Sasa hivi umekuwa ni miongoni mwa watu ambao unafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki wanakubali sana kwenye kile ambacho unakifanya. Kwa upande wako umekipokeaje?
Vizuri tu, nawashukuru sana mashabiki kwa kweli.
Na before ya hapo ulikuwa unategemea siku moja nitakuja kuwa mwigizaji mkubwa na mapokezi kama ya namna hii?
Kwa kweli nilitegemea kwa sababu niliamini kwenye juhudi zangu. Yaani kitu ambacho nilikuwa nakiwishi nakipenda, kwa hiyo nikakipambania. Niliamini nikipambana ipo siku tu nitafika.
Nani alikuvutia zaidi kuingia kwenye uigizaji kwa wanawake?
Yaani kuingia kwenye uigizaji ilikuwa ni ndoto yangu tangia hapo, ila wasanii ambao nilikuwa nawapenda sana nikiwa sasa mdogo, nilikuwa nampenda sana Rose Ndauka anavyoigiza yeye. Lakini tangia hapo nilikuwa natamani kuwa mwigizaji.
Na kwa sasa hivi ukiangalia namna ambavyo game inaenda uigizaji, nje ya uigizaji wa dunia, ni nani mwingine unaona kwamba anafanya vizuri, unasema yes, kile ambacho anakifanya wewe mwenyewe unaona kwamba anafanya vizuri?
Kiukweli wapo wengi sana. Yaani siwezi nikaongea nikawamaliza. Wengi. Karibia yani sasa hivi Bongo Movie inafanya vizuri, wote wanajitahidi kiufupi.
Nyumbani kwema?
Kwema.
Last time nimeona kama umepost video uko na ndugu na nini na nini na wana love na kama wana appreciate kile ambacho unakifanya.
Ndugu zangu wapi?
Kama niliona kama upo kijijini.
Nilienda nyumbani kwetu kusalimia.
Na wao wanakupokeaje sasa hivi ukiwa unarudi sasa kama star?
Hamna, unajua nyumbani ni nyumbani tu, hata kama ukiwa rahisi. Ukifika nyumbani ni nyumbani tu. Kama ni vyombo utaosha, kama nini, sema tu wale tuseme ile jamii. Ehe.
Kwa kweli wamenipokea vizuri, wamependa, yani wanapenda ninachofanya. Ndio hivyo.
Kwa mara ya kwanza nataka nifahamu kwa upande wa familia wanamuona sasa mtoto wao anaingia kwenye tasnia ya uigizaji. Kwanza uliwaambia before ya kuingia ama walikuja kujua baadaye juu kwa juu?
Kwanza tangia hapo nilikuwaga nawaambia, bwana mimi siku moja nitakuja kuwa msanii. Walikuwaga wanacheka mno. Ila baadaye kuna story nikawa naandika andika, wakisema wanasema pambana pengine unaweza kuwa, ila ni watu ambao walikuwa hawaamini. Hata nilivyokuja kuingia walikuwa wananisema sana kipindi ndo naanza. Hiyo kazi gani? Haina hela, haina nini, achana nayo, njoo hata ufanye nini kama umekosa cha kufanya. Mimi najua kushona cherehani na nyumbani kwetu cherehani zipo za kutosha. Njoo ushone, hata kushona hapa nyumbani kuna cherehani, unahangaika nini? Yaani unajua ile walinisema mno. Lakini baadaye walivyoanza kuona matunda wakakubali.
Kwa sasa hivi mafanikio ambayo umeyapata kwenye uigizaji, au sio? Kuna baadhi unaweza ukaweka yani wazi kwamba mimi nimefanya 1 2 3 kwa ajili ya wengine kupata motivation na nini.
Hamna, mafanikio nilionayo sasa hivi ni ya kawaida tu. Sio mafanikio ya kusema eti ni yaonyesha, ni ya kawaida bado. Bado.
Bado
Bado sana.
waigizaji na ama wasanii wengi waga wanapenda sana kufake life, na tunaona baadhi yao kwenye mitandao ya kijamii na nini. Wewe ukiona namna ile ya maisha, nini ambacho kinakujia akilini mwako?
Maisha bwana ni vile unavyoishi. Kwa hiyo wao kama wameamua kuishi hivyo, ni wao.
Haujawahi kushawishika? Kwa sababu kunaona kuna wakina dada sasa hivi wanaweka marenji na nini, kuna wengine mara anaonyesha kadi ya gari na nini. Hujawahi kushawishika kwenye hayo maisha?
Hapana, kwa sababu sijui amelipataje hilo gari. Sijui kama ametoa figo. Kwa nalizika na nilicho nacho, siku na mimi nikipata sawa.
Vijana wakiona namna yako, wasanii wakubwa ama star, lazima kunakuwa kuna wale ambao wanakuja sana DM kukufuata, kukuapproach. Vijana wanakusumbua,
Hiyo si kawaida tu jamani.
na wengi wao kwenye wale ambao wanakujaga, topic yao waga kuu ni nini yani?
Hamna, si nakupenda tu, hongera, nakuelewa hivyo.
Mwanaume akikutongoza kwenye mitandao ya kijamii huwaga unamchukuliaje?
Akinitongoza kwenye mitandao sinaona tu ana mihemko tu. Ila sio kwamba eti ndo ananipenda kweli. Mihemko tu ndo imemleta kwangu.
Kumekuwa na trending ya mastaa wa kike haswa kwenye movie. Huwaga wanapenda sana kutoka na vijana na nini, mwisho wa siku unasema ni vibenteni ama vimario fulani hivi. Kwa upande wako ushakufuata na kijana akamwambia bwana, hebu fanya namna?
Hapana, kwanza mpaka kijana akufuate ni vile unavyojiweka. Sijui unaelewa. Sasa mimi najiweka, yani kwanza kwa umri wangu huu ni vigumu sana kijana kunifuata eti mimi nimlee. Hapana, waga wanawafuata mashangazi huko.
Hujawahi kufuatwa kabisa? Okay, sawa, turudi kwenye uhusika wako kwenye dunia, na ni miongoni mwa wahusika ambao tunaona reaction zake mtaani, watu wamekubali kile ambacho wanakifanya.
Hapana.
Kwa upande wako, kwa mara ya kwanza ulivyoambiwa kwamba utaigiza 1 2 3, ilikuia ugumu au kulikuwa kuna urahisi zaidi kwenye kufanya?
Hamna, kwanza mimi sijaambiwa kwamba unaigiza sijui kipande gani, hapana. Yaani niliokuwa naigiza mimi nilikuwa nakutana nayo tu location kila siku. Kwa hiyo kwangu haikuwa shida kwa sababu ni kazi yangu, ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo mimi chochote ambacho kitakuja na ruka nacho hicho hicho nakipokea.
Umetugusia hapo kwamba kuna baadhi ya story ulikuwa unaandika ukiwa nyumbani na nini na nini, tukutegemee baadaye utakuja na kitu chako mwenyewe binafsi?
Vistori tu vya kijinga jinga. Hapana. Si unajua tu ile unaandika unajaribu, ila kwa sasa hivi nikizisoma nacheka tu mwenyewe.
Kwa namna moja ama nyingine tusitegemee kuona kazi yako binafsi ambayo umeandika mwenyewe.
Hapana, bado sana. Sijui, lakini siwezi kusema sana nikamaliza maneno, sijui uko miaka ya mbele, ila kwa sasa hivi bado.
Upo chini ya mkataba ama mwigizaji binafsi?
Nipo chini ya management na mikataba hivyo.
Na mtu akitamani kufanya kazi na wewe sasa hivi
Anaongea tu na manager.
na meneja, sasa huko kwenye umeneja huko ndo kuna kuwaga kuna tofauti, kuna kuwaga na quarrels nyingi sana kati ya msanii pamoja na manager. Ikatokea mtu sasa ana kiasi kikubwa cha pesa, tuseme ana bilioni 1 anakuhitaji ufanye naye kazi, na wakati huu manager akazuia. Kwa upande wako kwa kama msanii, unawezaje kuhandle situation kama hiyo kuhakikisha kwamba mnamalizana vizuri na manager?
Yaani mpaka Meneja amezuia, ujue kuna kitu amekiona au kuna shida, kwa sababu unapoongelea pesa nyingi, kwani yeye meneja hataki pesa? Anataka. Sio kwamba eti zikija msanii utakula peke yako, hapana. Ukiona meneja amekataa na pesa unaona ni nyingi, jua na maana yake. Sio, unaelewa? Unaweza ukapewa pesa nyingi, lakini kitu ambacho utakifanya kikakushusha na usipate, yani kinaweza kikakushusha usiwahi kupata tena pesa kama hiyo, ukaishia tu kupata dili lile lile na brand ikashuka ukapotea.
Hiki cha mwisho natamani kukuuliza sana kwa sababu naona zikitoka tamthilia za Kinigeria kunakuwa kama kuna miemko fulani hivi ya ndani kwa ndani, yani kwamba sisi wabongo huwaga tunaona kama kimefanywa kitu cha ajabu zaidi. Na hii hali ikija kwa upande wa kwenu wa wasanii huwaga mnaichukuliaje? Kwa mfano sasa hivi kuna hii kulikuwa kuna hii Monica ikaja na hii ya Jonas na nini, wewe unaonaje hizi?
Hamna, sisi tunaelewa tu, alafu sio kwamba eti wote wanaoshabikia Monica ni wapenzi wa movie. Wengine ni wafata mikumbo tu. Mtu anaona kwamba kitu kimetrendia na yeye anaingia humo humo. Sio kila mtu anajua, lakini ukiangalia mpaka ukiona watu wameappreciate ujue ni kitu kizuri, kazi nzuri, lakini sio wote kwamba wanasema nzuri nzuri wanajua. Wengine wanafuata mikumbo tu.
Haiwakatishi tamaa kuona kwamba mbona wabongo hatusapotiani, tunasapoti sana vitu vya nje, kwa sababu nikiangalia hata range za namba za tamthilia kama Monica ina viewers wengi sana kwa muda mfupi, haiwakati.
Hapana. Kwa nini sasa itukate? Kwani sisi tunaangaliwa tu hapa Tanzania? Sisi tunaangaliwa na manchi mbalimbali. Kwa nini yeye Monica siangaliwa hata hapa Tanzania wakati sisi huko Nigeria tunaangaliwa? Kwa hiyo haitukatishi tamaa, cha msingi ni kufanya kazi na sisi ipo siku moja tutafika tu huko.
Okay, mwisho ongea na mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi.
Nawapenda sana jamani, muendelee kufuatilia Dunia na Mungu awabariki.
Asante sana kwa time yako.
Asante.